Mange anakuambia kwamba anayoyafanya nguli wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasibu Abduli na Zuchu huko Dubai ni zaidi ya fungate. Kwa nini anakuambia ni zaidi ya fungate? Kwa sababu anakuambia raha anazokula Zuchu huko ni raha kabambe kweli kweli, lakini pia vile vile anakuambia nguli wa muziki wa Bongo Flava ameamua kuweza kujikomiti yeye mwenyewe kwa kuweza kufanya mambo makubwa, kuweza kuthibitisha kwamba ni kweli anampenda kwa dhati bibie Zuhura. Sasa jambo hili naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine linazidi kuwafurahisha mashabiki wake, lakini pia vile vile kila mmoja kwa namna moja ama nyingine anasema hakika Zuchu amepata mahali pema kabisa. Sasa Diamond yeye kiukweli ni mmoja wa watu ambao ni wapoaji sana, baada ya kuweza kumtumia ujumbe mpenzi wake kwa maana kwamba aweze kuelekea Dubai, moja kwa moja mambo ambayo yanaendelea huko ni makubwa. Watu wote sasa wameweza kutulia. Ule uvumi uliodai kwamba nguli wa muziki wa Bongo Flava ameweza kuachana na Zuchu, sasa hivi naweza nikasema kila mmoja ameachana na ujumbe huo. Kila mmoja anasema kwamba mambo yanayoendelea ni makubwa na ni makubwa mno. Kiupande wangu naweza nikasema jambo hili ni zuri na watu wote wanatakiwa kuweza kutambua kwamba Zuchu anazidi kuenjoy na maisha yake kwa hivi sasa. Diamond Platnumz anaendelea kumuonesha upendo wa kweli. Mange anakuambia hata angekuwa yeye asingeweza kumkataa kabisa Diamond kwa sababu Simba ana upendo wa kweli. Anakuambia Zuchu anatamani hata ndoa yake ifanyike mapema ili aweze kwenda zake fungate, kwa sababu raha anazozidi kupewa zinazidi kumchanganya. Lakini pia vile vile watu walioko Dubai na Diamond Platnumz wanakuambia mwamba katika siku hizi ambazo Zuchu ameweza kufika huko, kwa maana alifika jana, mpaka hivi sasa tunavyozungumza unaambiwa mambo, kwa maana mwamba hamsikii mtu yoyote yule zaidi ya Zuchu. Wamejaribu kuweza kutafuta usiri kidogo ili mambo yao yaweze kwenda vizuri. Kwa hivyo kila kitu naweza nikasema kinakwenda mahara pake, na hivyo Zuchu anazidi kuenjoy, anawapa salamu tu wale wote ambao walikuwa wakitamani siku zote kuona yeye anaachwa na Diamond. Anakuambia jambo hilo mtasubiri sana, kwa sababu halitoweza kutokea na kamwe haliji kutokea, kwa sababu wanapendana kwa dhati na kila mmoja anapoonesha upendo kwa mwenzake basi upendo usiokuwa wa kutegeana, kwa sababu kuna watu wanakwambia wanategeana kwenye upendo. Sasa sijajua huwa inakuwaje mpaka watu wanategeana kwenye swala zima la mapenzi. Mimi kiupande wangu naweza nikasema haya mambo ni makubwa na ni mazuri. Hongera sana Zuchu kwa kuweza kupata mtu sahihi katika maisha yako, kwa sababu Simba anaendelea kudhihirisha kwamba yeye ni bora na ni mtu sahihi zaidi katika maisha yako ya hivi sasa ulioweza kumpata. Na mimi naweza nikasema kila laheri katika safari yenu ya mahusiano, kwa sababu tunaelezwa ndoa yenu ipo njiani. Mange pia ameweza kusema katika makablasha yake amejaribu kupekua pekua, amegundua kwamba nyie watu mnapendana kweli kweli, na hivyo wanakosa hata mahali pa kuweza kuleta taarifa za mambo ya kwamba umechafua hali ya hewa kama ambavyo mnajua. Kwa hivyo anakwambia hawa watu wanatakiwa kuweza kuachwa tu. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine Zuchu anaendelea kuenjoy huko Dubai. Nini maoni yako? Drop comment yako bila kusahau kusubscribe. Hii ni Bongo Media, baki nasi. Asante sana.